Wangu pia wazembea, unipe ushindi Mungu nikuwe kiroho.
Msihuzunike moyoni mwenu, mwamini nitawaokoa. Mwamini Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama tulivyoagizwa na Mkombozi na kusha na Bwana, tunasubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote, daima na milele. Amina.
Basi nawaza kwamba kila mmoja wetu anajua sababu ya sisi kuwepo hapa. Ni kwa ajili ya ndugu wetu wa kiroho pia wa kimwili aliyetuacha. Na leo kanisa imefika ili iweze kumtolea heshima yake ya mwisho, pia kupitia yeye aliyetuaga, nasi pia Tuweze kuonja machache ya matumaini katika maisha yetu ya hapa duniani. Lakini kabla ya yote, tutaanza kwanza na sehemu ya kwanza inayohusu hotuba mbalimbali.
Aliitwa kwa jina la Balemba Ngandu, jina ambalo lilijulikana zaidi ni Aimé. Jina la baba Bashize Rumanya. Jina la mama Leontine Mwankunzi. Kabila la marehemu ni Mushi au Bashi. Ukoo wake Basheke. Marehemu alizaliwa Kanyosha katika teritwari ya Kabare. Dini lake ni Roman Catholic. Marehemu ni Mkristo. Ubatizo alipata mnamo mwaka wa 1974 na kipaimara akapata mnamo mwaka wa 1986 pale Uvira. Marehemu kama nilivyosema amezaliwa mwaka 1974 pale Bukavu tarehe 3 mwezi wa 4. Ndoa. Marehemu alibahatika kuoa wanawake 6, na mwanamke wa kwanza aliweza kupata mtoto mmoja. Mwanamke wa pili alizaa mtoto mmoja. Mwanamke wa tatu alizaa watoto watatu, na mwanamke wa nne alizaa watoto 3. Na mwanamke wa tano aliwazaa watoto 3, na mwanamke wa sita alimzaa mtoto mmoja. Jumla ya watoto wa marehemu ni watoto 12. Walipashwa kuwa 13, lakini mmoja alifariki, mmoja wa kiume. Waliopo jumla yao ni watoto 12, ambamo wawili ni wanawake na 9 ni wanaume. Masomo ya marehemu. Marehemu alisomea kwenye shule la msingi mnamo mwaka wa 1980 hadi mwaka 1990 akapata certificate. Sekondari akasomea Ilila College, yani college, nani College de Ilila 1990 na 1997 pale Uvira. Chuo kikuu amefanya hapa Nyarugusu Camp mnamo mwaka wa 2020, mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2010 hapa Nyarugusu. Kazi alizozifanya marehemu namba moja ni kwamba kutoka mwaka wa 1999 hadi mwaka 2001 amefanya kazi ya HIV Prevention Supervisor. Yeye alikuwa supervisor wa prevention contre virus VIH kwenye shirika la Sida Alert. Namba mbili, marehemu kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2002 alitumika kwenye shirika la World Vision kama vile Food Committee member, mambre wa Food Committee ile wanaohusika na chakula.
Namba tatu, mwaka wa 2002 kwenda 2004 alifanya kazi kwenye shirika la Code Afya. Alikuwa kama community health worker, social worker kiufupi. Marehemu kutoka mwaka wa 2004 kwenda mwaka wa 2008 amefanya kazi kwenye shirika la TRCS Afya, kwa maana shirika linalohudumia afya mpaka leo, akiwa kama Health Information Team Animator. Yeye alikuwa animateur. Marehemu kutoka mwaka wa 2010 hadi 2019 amefanya kazi kwenye shirika la IRC kitengo cha CBR akiwa kama Community Outreach Worker, ni animator vile vile. Marehemu kutoka mwaka wa 2019 kwenda 2021 alifanya kazi kwa shirika la HelpAge kama vile Community Health Worker, kwa kifupi wanasema PNS, PSN samani. Masomo ya marehemu. Marehemu amesomea shule la Munanira mnamo mwaka wa 1980. Samani nimeirudia. Ugonjwa ambao ulimumaliza marehemu. Marehemu amepatwa na tatizo la shock cardiac. Shock cardiac ni magonjwa ya moyo au matatizo ya moyo, ndio ugonjwa ulimsumbua, na marehemu ameumwa kwa muda mrefu. Lakini marehemu aliumwa kwa muda mrefu. Mara ya mwisho kabisa alilazwa tarehe 8, kwa kuwa kwenye kipindi alilazwa nyuma huko alisumbuliwa hapo Red Cross, magonjwa na mtesa tesa, na mwisho wa siku alipata kibali akaenda Shunga. Alipofika Shunga alipata kanafuu kidogo, maana kulikuwa taratibu ya kuchota maji, maana magonjwa ya moyo, moyo unashindwa kufanya kazi. Wakati mwingine haya maji ambayo yanakuwa kwenye mwili kutoka inashindikana, inakuwa inazama kwenye ngozi za mwili, na nyingine anashuka kwenye miguu. Hata kipindi chote mlikuwa mkimuona mnaona miguu inavimba, lakini madokta huko walijitahidi wakajaribu kufyonza maji na kutoa, akarudi iko na kanafuu kidogo tu. Lakini juzi hapa tarehe 8 mwezi wa 8 2023 marehemu hali ilionekana mbaya na akaja hospitali jioni akalala. Lakini bahati mbaya tarehe ya jana marehemu akawa amekata moyo, amekata roho kwa mida ya saa 7. Hii ndio magonjwa iliyopelekea marehemu kutoweka duniani. Tunashukuru, tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao walijitolea na kuweza kushiriki pamoja na marehemu, tukianza na zone yake, kijiji chake, hata na kanisa, na wale wote ambao wenye mapenzi mema ambao waliweza kuacha shughuli zao za nyumbani na kuja kujiunga pamoja na kuomboleza msiba huu wa marehemu. Na kwa machache hayo tunawashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli sisi kama kijiji tuna majonzi makubwa sana, kwa sababu ndugu yetu huyu toka alipokimbia alifikia humu kwenye kijiji hiki hiki, na hapo hapo ndo alipewa, na mpaka gisi tuliishi, tulishirikiana katika shida zote ambazo tulizozipata za kijiji.
Tukasaidiana katika mazuri na mabaya, tukawa pamoja. Lakini mwenzetu kama vile familia ilivyozungumzia, alipata magonjwa kwa muda mrefu, akawa ni mdhaifu, akawa anaanza jumuika kwenye shida za kijiji akiwa lakini mdhaifu, lakini hakuacha kujumuika. Lakini kwa majonzi makubwa tulisikia tu amelazwa, akiwa ametoka hapa peke yake anatembea. Tulipofika pale tukakuta amewekwa kwenye pumzi. Basi tukaacha tunamtia moyo. Tulipokuwa tumerudi nyumbani tukapata simu kuwa mwenzetu ametuacha. Nishukuru jamii yote ambayo ilipopata taarifa kuwa kijiji cha Kade kimempoteza mwanajamii mmoja, waliacha kazi zao toka jana, tukashirikiana na nyinyi, na mpaka hivi leo mumeacha kazi zenu mkaona muje mshirikiane pamoja na sisi. Sisi hatuna cha kuwalipeni, lakini Mungu mwenyewe atawalipa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na la mwisho tuombe kwa wote ambao mumeacha kazi mkaja kushirikiana na sisi. Tutakapomaliza zoezi la kwenda kumuweka mwenzetu mahali pa milele, turudi sisi sote kwenye kijiji hiki ili tukaagane kwa wale watakaokwenda na wale ambao watakaosalia, tukawe tumeshirikiana kwa kikombe cha maji. Na Mungu atubariki sana.
Jina la Aimé Balemba alibatizwa pa katedrale ya Uvira mnamo mwaka wa 1974. Amepokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu mnamo mwaka wa 1986 na sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu amepokea hapo hapo pa Uvira kwenye katedrale yetu. Kweli kisi tulivyosikia familia ilivyotoka kusema, kweli labda watu walinongoneza kusema kama amekuwa na wanawake wengi, si ndio hivyo eh? Kweli baada ya kweli ya ndugu yetu kutoa uamuzi kupitia kanisa, kweli aliamua kufanya nini? Kufunga sakramenti ya ndoa takatifu na mke mmoja baada ya kuwa na wake wengi. Na kweli kwa siku ya leo ndugu yetu ametutangulia, ambapo kweli ni njia ya sisi sote. Basi tupate kufanya nini? Kumwombea ili apate kutuombea na sisi, ili siku moja sote tupate kutana naye katika ufalme wa Mungu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
raha ya milele umpe e Bwana.
Kristo,
Tumaini letu.
wakati mtu anaongea huenda watu wanafuatilia neno moja baada ya nyingine. Ameungama, amejikwamua katika hali yake ya madhaifu, si wanadamu. Kabla yeye hajafariki alitengeneza njia zake katika kanisa, na ndio maana wale ambao wana habari ile ya zamani, hayo ni yenu, lakini yeye ana habari mpya ya kiroho ambayo yeye ameaga dunia kupitia kanisa. Kwa hiyo basi, wapendwa, tunatambua ya kwamba sisi wanadamu tu wadhaifu kwa maneno, kwa matendo, na kila mara sherti tumwombe Mungu aweze kutuhurumia. Kwa hiyo basi tutaenda kumuomba Mungu huruma. Tusimame waimbaji. Na mungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na kwa kuacha mapasho yangu.
Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, bikira wa siku zote.
Somo la kwanza ni somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 26 hadi aya ya 31.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, maji yarudiane juu ya Wamisri, magari yao na wapanda farasi wao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi mahali pake. Wamisri wakakimbia mbele ya bahari, naye Bwana akawakumba Wamisri katikati ya bahari. Maji yakarudiana, yakazamisha magari na wapanda farasi wa jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari ya nyuma yao, hakusalia hata mmoja wao. Lakini wana wa Israeli walikuwa wamepita kulia, walikuwa wamepita pakavu katikati ya bahari. Hayo maji yalikuwa ni ukuta upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Siku hiyo Bwana akamwokoa Israeli katika mikono ya Wamisri, naye Israeli akawaona Wamisri pwani ya bahari wamekufa. Israeli akaliona tendo hilo kubwa Bwana alilowatenda Wamisri kwa uwezo mkuu. Watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kristo tumaini letu. Tumekusanyika hapa katika ibada hii ya kumwombea huyo ndugu yetu sala ya buriani, kuagana naye. Tumesikia ya kutosha katika hotuba mbalimbali, lakini sasa ni wakati wa Mungu kuzungumza na sisi. Pengine anao ujumbe wa kutufariji, kutuasa na kutuongoza katika maisha yetu ya kiimani. Kama tulivyosikiliza katika masomo ya kwanza na somo la Injili, kidogo yanaendana endana. Somo la Injili tunasikia Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mvuke kwenda ng'ambo ya pili ya bahari. Yeye akaenda faragani peke yake kusali mlimani. Lakini kulipokuwa usiku, wakiwa baharini, hao wanafunzi wake katika chombo walipata upepo mkali, dhoruba kali, wakatishika kwa hali ya ajabu.
Wakaogopa kweli kweli. Na Injili inasema ilikuwa katikati ya usiku. Wakiwa katika hali hiyo ya mahangaiko, ghafla wakamwona mtu anatembea juu ya maji. Wao wakazani ni mzimu, wakaanza kupiga yowe, wakaanza kupiga kelele, huyu ni nani? Wakati sisi tunataabika katika upepo mkali namna hii. Na Kristo baada ya kuona hali yao ipo katika wasiwasi, aliwaambia, msiogope, ni mimi. Petro aliyekuwa mmoja kati ya wafuasi wake katika kile chombo akasema, Bwana, kama ni wewe, uniamuru nitembee juu ya maji kukuendea ulipo. Yesu akamruhusu, akawa anatembea juu ya maji. Lakini baada ya kuona upepo ulivyokuwa mkali zaidi, dhoruba kali zaidi, ile imani iliyomtuma kwenda kwa Yesu akakata ile tamaa, akaanza kuzama ndani ya maji. Ndipo akalia kwa sauti kuu, Bwana uniokoe. Kristo. Na hapo Yesu alimshika mkono kumuinua kuelekea ndani ya chombo. Na alipofika katika chombo, kukawa shwari kubwa, kukawa hewa iliyo safi zaidi. Na kule ulipofika upande wa pili, watu walikuja na magonjwa mbalimbali, na walivyogusa pindo la vazi la Yesu wakapona. Ndugu zangu, chombo kinachotusafirisha hapa duniani kuvuka ng'ambo ya pili ya maisha yetu, kuingia mbinguni, ikiwa ni ng'ambo ya pili ya maisha yetu, ndilo kanisa lile unaloliamini kwamba hii ni njia mojawapo ya kunifikisha kwa Baba, ya kunifikisha mbinguni. Bahari ambayo ndani yake kuna dhoruba kali ni dunia hii ambayo sisi bado tunaishi, kwa sababu ndani ya dunia hii mawimbi ni mengi, magonjwa makali makali, shida mbalimbali kwa wanandoa, aidha kwa wafanyabiashara, kwa walimu na wafanyakazi mbalimbali, kila mmoja pa nafasi yake. Na yaani pale ulipo kuna dhoruba, kuna shida, kuna mawimbi. Sasa pamoja na kwamba tupo katika bahari hii ambayo ndani yake kuna shida kama na hizo, dunia hii unaombwa au tunaombwa kuwa na imani na Yesu, kama vile Petro alivyosema, nitembee juu ya maji, kumwendea Yesu. Vile vile na wewe ni wakati wako katika magumu ulio nayo kumwendea Yesu. Lakini unapomwendea ukiwa na imani mbili, aidha nitafika, aidha nitafanikiwa, aidha sitafika, utazama. Na katika kuzama ndio pale wengine wanaanza kulia, niende wapi? Sisi tulikuja kuwasindikiza wenzetu tu, mbona kina fulani wako hivi, mbona mimi hivi? Shida ni imani ulionayo wakati unamwendea Yesu ukaanza kuzama. Kristo. Lakini katika shida ulionayo, Kristo anakuambia usiogope. Neno usiogope katika Biblia Takatifu limeandikwa mara 365. Ni kama siku za mwaka. Ni kama vile kila siku unapoamka, unaposhinda, kuna jaribu, kuna shida itakujia, aidha kwa watoto wako, kwa mume, aidha mume wako, wafanyakazi wenzako, wanajamii wenzako, majirani zako. Lakini Kristo anakuambia kila siku usiogope. Na yeye yupo tayari kunyoosha mkono wake kukushika, kukuinua. Je, wewe upo tayari kumwendea Kristo kama Petro alivyofanya?
Je, upo tayari kumpa Kristo mkono akuinue pale ulipo? Pamoja na kwamba ni vigumu kweli kweli, lakini mbona umerudi nyuma? Kristo anakuuliza leo kama alivyomuuliza Petro, mbona umekuwa na imani haba, imani ndogo? Na ndiyo maana unapomtegemea Kristo, unapomtegemea Mungu, umefananishwa na Musa pamoja na wana wa Israeli. Walipitia mahangaiko makali kutoka kwa Farao, kutoka huko Misri kuelekea katika nchi yao ya Kanaani. Lakini Mungu, tumesikia katika somo la kwanza, amewavusha pakavu, katika bahari pakavu. Na wewe unapoambatana na Mungu pamoja, atakuvusha pakavu. Utashangaa, nimepitaje hapa mimi? Mbona fulani alipofikia sehemu hii alikwama? Mbona mimi nimevuka? Ni kwa sababu ya pale tu ulipoijenga imani yako kwa Kristo, ukamtegemea Kristo, ukamwendea yeye na ukakubali kushikana naye mkono katika kukuinua. Na ndio maana tumesikia katika hotuba huyu ndugu, yawezekana tutasema mengi kwa wale wanaomfahamu sana, utasema mengi unayoyajua, lakini yeye baada ya kuona mawimbi, dhoruba na shida, changamoto na magonjwa yamemkabili kweli kweli, na pale Kristo alipomwita na naye akaitika, aliponyoosha mkono wake kumshika naye akakubali, aliasabilisha maisha yake, akaiokoa roho yake. Wewe upo wapi? Na ndipo aliposema mimi nitaungama, naomba mnipake mafuta matakatifu. Watu walishangaa, iweje wewe, iweje mimi tunashindwa kumwendea Kristo? Katika shida ulionayo, hebu jaribu kidogo kumwona Kristo. Katika dhoruba ulionayo, mtambue Kristo katika shida hiyo hiyo, aingie hapo hapo akuinue, uvuke. Huyu amevuka. Shida ni mimi na wewe, tutavuka au tutaishia njiani, tutazama. Utabaki naongea unayoyajua, lakini ujue pia una haki ya kuihangaikia roho yako. Unapohangaikia roho za wengine, usijisahau katika roho yako, usiweze kujisahau katika familia zako. Hiyo ni neema. Ukijisahau katika mambo mengine, na mimi nitakuwa kama Papa Aime alivyofanya. Kwa hiyo nijiendeshe kwa namna ninavyojua. Utakwama, utaangamia, utazama. Muda wako ni huu. Muda wako ni huu. Hebu jaribu kujiuliza katika maisha yako, dhoruba yako wewe ni nini? Shida ulio nayo wewe, dhoruba, upepo ulionao wewe katika maisha yako, ambao inafikia wakati unataka kuzama katika shida hiyo. Je, ni uchawi ulionao? Ni wizi ulionao? Ni umbea ulionao? Unapoelekea katika hali kama hizo hizo, na mwisho utazama, wenzako watavuka. Kristo
tumaini letu.
Katika somo la kwanza, Farao amewatesa wana wa Israeli. Je, wewe pia ni mfano wa Farao ambao umekuwa chanzo cha upepo, chanzo cha dhoruba, chanzo cha matatizo kwa wengine? Utaangamia kama walivyoangamia wana wa Israeli katika somo la kwanza. Kwa nini kuangamiza wenzako? Kwa nini kumwangamiza yule unayemjua au usiyemjua? Utashangaa unayemwangamiza huyo atapita, wewe utabaki umezama. Hangaikia kuokoa roho yako. Na ndio maana katika somo la pili Paulo anasema jihadharini na watenda mabaya. Unapoona umetoka katika shida mojawapo, Mungu amekuinua katika mkono wake, si lazima urudi kule tena ulipokuwa ukazama. Jihadhari na hao na yale wanayokushawishi kufanya ambayo ni matendo mabovu, yaone kama ni hasara kwako, kama Paulo alivyosema katika somo la pili. Akaongeza kusema yaone kama ni mavi kabisa, ni takataka. Achana kwenda huko. Ukienda huko utazama, ukienda huko utaangamia, wenzako watavuka. Itapendeza kama tulivyo hapa, tukutane siku ile tena ya mwisho mbinguni, tuvuke salama katika bahari hii. Wenzetu wamevuka, imebaki Ni mimi na wewe. Tumwombe Mungu basi katika adhimisho hili la ibada hii ya kuombea huyu ndugu yetu, Mungu atupe nasi fursa ya kuweza kuona mkono wake tunapokuwa katika shida. Atupe fursa ya kutamani kushikana naye mkono. Ni nani asiyetaka kushikana mkono na Mungu? Ni nani anayetaka kutembea peke yake? Kristo anakujia kwa sauti nyororo, sauti nzuri na tamu, tena yenye upendo na nia njema. Nishike mkono nikuokoe. Kwa nini unakataa? Ni kitu cha kushangaza hapo ulipo. Usikate tamaa, pambana uweze kuiokoa roho yako. Amani ya Bwana itawale roho zetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Aime katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele, na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Tayari.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu, sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Tata, tata wane tata. Yo. Bayaye baba yangu. Nikaingia tena. Tena nikanyaga mara tatu. Balongi bale baoli. Detro. Alanga chimina ule. Alanga chima bange.
Yani F2 F yani balonde na F2.
Bange ba. Na FD. Ona.
Abalale kaburi hao.
Huyu akupishe.
Yani beni
Ya chumba manzi.
Nao huwa kiro lao.
Ile ni.
Twashukuru. Yaani verushukuru mama na muziki. Yaani watu kushukuru bao kushukuru. Ile. Banji wanu ba bawe ya
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtukufu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo
Wale walijenga walifanyaje?
Piramide
Bwana wetu.
designer wa kwanza
Kambini.
Piramide designer wa kwanza.
Wengine watafuatilia hiyo.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie. Uzipokee kazi zao njema. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na kufufuka kwa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tutie maiti kaburini.
Shikia chini. Shikia chini. Shikia mfuniko.
Ibacho baye buli bumu
Mwenyezi Mungu
Urudie kidogo.
amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Aimé toka uzima huu.
Kabla tabanola uno
Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Aimé, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako
Uchukuma.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele.
Eti tulia beti.
Lilaka.
Yeye ndo ana haraka yeye.
Wewe ni udongo.
Lilaka.
Na katika udongo umerudi, lakini Bwana kwa siku ya mwisho.
Yeye ni ntetea, atarudi kwa nitete.
Nani huyu? Oya. Vipi? Mbona unavyotuzuia mzee?
Wengine wote
Bado wengine hawajafunika wana.
Raia.
Piga beshe, piga beshe, piga beshe.
Ya mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii.
Naomba hiyo.
Pumzike kwa amani.
Piga nyuma bwana. Piga peti ukiswatu na washa sasa eh? Nimeipenda hiyo.
Bwana awe nanyi. Akubariki.